State House na watu ukafanya mkutano ukalazimisha mgokaa uje Mombasa. Wana Mombasa tumekataa president, na tunasema hivi, wakileta kwa lazima na sisi tutafanya lazima yetu. Manake itabidi kila mzazi aweze kuprotect mtoto wake, na mzazi kwa mwanawe ana uchungu mkali sana. Kwa hiyo tutatoka sisi kama umma wa Mombasa tuhakikishe yale malori ya mgokaa yakija Mombasa, Mheshimiwa Rais, tutayachoma kwa sababu yanachoma maisha ya watoto wetu. Tutafanya maandamano, tutaharibu kila kitu.
Wote ndio wamesema. Sasa our president tunakupenda kwanza. You are our elected president. Hapa sio opposition, sio siasa. Tunahitaji nini msaada yako. Tunataka ku nchi yetu akuwe development, aishe kama wale wengine. Hapa Mombasa na mahali ingine mingi iko na shida coast na mahali mingi mingi iko na problem ya hiyo kitu analetwa mkokaa. Mkokaa ni kitu vibaya sana kuliko hata dawa nyingi. Tafadhali ukuje muone watu wako, mkae chini, mnakuelezea shida wote. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Unajua Mungu amekupewa ni masikio mbili, sio moja. Kwa nini? Ni hikma, ni hikma. Kusikiza moja inamaanisha bado hujasikiza mwingine. Sasa tafadhali mkuje msikize sisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tulale chini bwana, tulale chini, tulale chini.
Mimi ni mama kaunti wa Mombasa, Mama Zamzam Chimba Muhammad, na mimi nataka kuweza kuwa support mashehe wetu wa Mombasa, viongozi wa dini na wazazi wote wa Mombasa. Rais, sisi tunakuja mbele yako kama mama, mimi nakulilia huu mgokaa vile naona hata katika ile oda ambayo umetoa ile umeweka stroke katika constitution. Mheshimiwa Rais, hakuna, usidanganywe, hakuna mgokaa kabisa kwenye constitution. Na mimi natoa machozi kama mama wa Mombasa. Watoto wenu kule sehemu zingine wanasoma, wanapata makazi, watoto wetu wanaishia maskani. Mimi nataka nikuombe Rais tu, kama hichi kitu wewe unakiona ni kizuri, kila asubuhi lori moja la mgokaa lije State House, muambue muone kama Kenya mtafanya kazi. Muone kama Kenya mtafanya kazi. Mimi nakulilia kama mama, na wewe na watoto wako wamesoma, alhamdulillah, wana makazi, na sisi watoto wetu pia tunataka wapate makazi. Hapa port peke yake hapa pia tumenyanyasika. Watoto wetu akienda interview, akifungua mdomo, meno tayari imeoza, hakuna mdomoni, anapewa X, hapewi kazi. Kwa hiyo mimi nakuomba Rais, usisikize sehemu moja. Mama kaunti wa Meru anafanya biashara yake, ataka watu wake wafaidi kwa maisha ya watoto wetu. Sisi hatulilii faida ya biashara, tunalilia maisha ya watoto wetu ndani ya Mombasa County. Watoto wameharibika, wao wakifanya biashara, kwa nini waharibu watoto wetu? Na mimi nauliza, wana lazima gani ya kuuza mgokaa ndani ya Mombasa? Kama wao waona mgokaa ni mzuri sana, wauzie watoto wao kule na famili zao kule wale. Huwezi kutulazimisha sisi kula mgokaa. Huwezi kukaa State House na watu ukafanya mkutano ukalazimisha mgokaa uje Mombasa. Wana Mombasa tumekataa president, na tunasema hivi, wakileta kwa lazima na sisi tutafanya lazima yetu. Manake itabidi kila mzazi aweze kuprotect mtoto wake, na mzazi kwa mwanawe ana uchungu mkali sana. Kwa hiyo tutatoka sisi kama umma wa Mombasa tuhakikishe yale malori ya mgokaa yakija Mombasa, Mheshimiwa Rais, tutayachoma kwa sababu yanachoma maisha ya watoto wetu. Tutafanya maandamano, tutaharibu kila kitu, manake hatuna tulichobaki nacho sasa. Hata ile mali yetu ambayo ni watoto wetu pia imefikiwa tena wanaharibika. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama mama, sheria ni msumeno na ukata mbele na nyuma. Musiweze kuficha mgokaa nyuma ya miraa. Mgokaa haiko mahali popote, mgokaa ni bomu. Madaktari wote wamezungumza ni bomu ile. Watoto wetu wavaa nguo vichwani. Sisi Mombasa, sehemu nyingine yote wamefungua ma industries na factories. In Mombasa County, we are only opening rehab centers. Why, Mr. President? Why? Sisi sote ni walipa tax, sisi sote ni walipa ushuru, na sisi sote tuna hamu ya kupata factories watoto wetu wapate kazi. Lakini Mombasa County kila anayekuja unasikia anaombwa ajenge rehab center. We don't want to build more rehab center, Mr. President.
We want to build factories and industries for our